Ushapika?
Ndo napika.
Sasa unapika nini mpaka sasa ambacho kijaiva?
Jamani, kwani umeacha nini?
Basi baridi, sio swala. Sasa mimi leo katika kukaa pale kijiweni nimepata taarifa bwana. Yule bwana Mohamed alienda mjini bwana. Saizi ana hela nyingi sana.
We, kweli?
Eh, ana hela nyingi saizi. Sasa na mimi bwana nilivyofikiria, nilivyoona jamaa manake kwa sababu hapa maisha yake yalikuwa magumu hata mwenyewe yangu mazuri. Na yeye kaenda mjini saizi kawa na maisha mazuri kweli kweli. Kanipita hata mimi. Sasa na mimi nilichowaza nilichokiona mpaka saizi na mimi niende mjini labda nitapata hela, sisi tukawa tunapita tu hapa na gari, nyumba yetu hapa tukabomoa hii ya udongo tukajenga gorofa hapa safi kabisa, na kijio kwa baskeli yangu mbovu nitakuwa na gari yani.
Hivyo wewe una akili kweli kichwani? Haya ndio maneno mlokaa kijiweni ndio mlikuwa mnashauriana.
Maisha yangu mimi magumu peke yangu yananisulubu mwenyewe na naona au kijiweni hawajui.
Yaani umekushindwa hapa kijijini utakuweza kweli mjini?
Ndio.
Maisha yako magumu, mazuri kusimuliwa. Umezaliwa hapa, umekulia hapa, wazazi wako wako hapa. Leo ukashindwa hapa uende mjini. Hivyo mjini utakufanya kazi gani?
Kuzaliwa hapa sio chanzo cha kushindwa mjini, mke wangu. Mbona unakuwa na imani za kizamani?
Kazi za mjini watu wanapigiana simu. Wewe una simu, unajua hata hiyo bei yake. Kazi ya hivyo mjini utakufanya kazi gani? Utaenda kupiga deki lami au utaenda kumuosha mbwa makalio yake?
Sasa wewe unavyofikiria mimi naweza kufanya kazi kama hizo?
Alafu nisikilize. Kumbuka umeharibu maisha yangu, umekatisha masomo yangu. Basi sio swala tukae mtoto tumlee, leo nataka kunitelekeza na mtoto. Nampeleka wapi mimi? Kama umenishindwa, unatafuta gia kunitelekeza mimi uende huko mjini, nirudishe nyumbani kwetu ulikonitoa.
Nitakuwa
Sio kunipa habari ya stori zako za ajabu ambazo mimi sizielewi. Wewe
mjini maisha
tena nisikilize. Ukiona hauna cha kuniambia, ni heri ukakaa kimya, mpumbavu wewe.
sasa chakula na